Namna ambavyo umeiona imekuwa ya vipande vipande na nini, haiwezi kuwa na athari yoyote.
Ya, lazima kutakuwa kuna athari ambazo zinatokea kwa kuwa ni timu imetoka kucheza mchezo ambao ina intensity kubwa zaidi ya watani zao Young Africans. Mara baada ya hapo wamesafiri kuelekea South Africa, wamefika South Africa nadhani walipumzika. Baada ya hapo wameanza safari ya kwenda Botswana, na naamini pia Botswana, South to Botswana sio mbali sana, lakini kusafiri kwa yani kusafiri nusu nusu mara nyingi huwa pia inapelekea miili ya wachezaji kuchoka, kushuka, kupanda kwenye ndege nyingine, kwenda uwanja wa ndege, kwenda kubadilisha ndege, kuna kuaga kunatumia muda pia kiasi kwenda kwenye hilo eneo, japo kila mtu anajua umbali kutoka South to Botswana sio mbali sana, lakini issue ya msingi kwa maana kwamba binafsi kama kungekuwa kuna direct route ya Tanzania to Botswana, na mimi ingekuwa ni kitu kingine bora sana, kwa kuwa inakwenda kupunguza muda wa wachezaji kuweza kukaa uwanja wa ndege muda mrefu, na kama unavyojua kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinatokea kwenye kubadilisha ndege kutoka kwenye ndege moja kwenda kwenye ndege nyingine.
Ndio.
Kuna kipindi huwa watu wanakaa mpaka masaa 2 masaa 3 kwenye eneo moja la ndege, huwa pia inapelekea uchovu. Kama unakumbuka Nigeria pia washaigomea mechi yao kwa sababu tu walikalishwa muda mrefu kwenye uwanja wa ndege. Kwa hivi ni madhara madogo madogo ambayo huwa anaanza kujitokeza kwenye uwanja wa ndege. Lakini binafsi kwa klabu ya Simba sioni kama kutakuwa kuna changamoto kubwa kwa wao kuweza kubadilisha ndege kutokana na kwamba kutoka Tanzania mpaka South, South to Botswana sio mbali sana. Kwa binafsi kwa klabu ya Simba kitu ambacho nilikuwa nakiona ni kwenye eneo la muda wa kutrain kabla ya mchezo wenyewe husika. Wametoka kucheza mchezo mgumu dhidi ya Yanga, mara baada ya hapo wamesafiri, mara baada ya kusafiri nilitegemea iwe ni direct route kwenda Botswana kwa ajili wapate muda kwa ajili ya kufanya recovery na wapate muda kwa ajili ya kufanya mazoezi mepesi kuelekea kwenye mchezo wa mechi. Lakini kwa hapa nadhani watakuwa na issue moja tu ya kwenda kufanya recovery. Maana yake taarifa ya mwisho ilionyesha wako
Wanatoka Gaborone wanaenda Francis.
wanaenda sehemu ambako mechi ambacho wanakwenda kuchezewa.
Mechi itachezwa.
Kwa hiyo kama watakuwa wamewahi kufika, maana yake wanaweza kutrain jioni, kesho wakafanya pia mazoezi mengine.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi kwa klabu ya Simba sioni kama kutakuwa kuna issue kubwa sana kwenye eneo la uchovu, lakini issue ya msingi ni kutrain siku moja kabla ya mchezo ni kitu kizuri sana, kwa maana kwamba mwalimu anapata ile hali ya huyu mchezaji, kwa maana kwamba kweli anautaka mchezo. Na maana kuna muda waandishi wa zamani walikuwa wanauliza swali makocha, unaionaje hali ya timu? Ukishafanya yale mazoezi ya mwisho ndio ambao anakwenda kukuonyesha, kwa maana kwamba wachezaji miili yao inazungumza nini kuelekea kwenye huo mchezo.
Ndio.
Naona nasikia kwamba mwalimu anakuambia wachezaji wana morali, kila mchezaji anaonyesha anautaka huo mchezo. Ni nini kwenye yale mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo kama wataweza kuyapata mazoezi ya mwisho, naamini kwa klabu ya Simba inaweza kwao ikawa ni jambo bora, kwa kuwa mazoezi ya mwisho ndio ambao anaweza kwenda kuamua wachezaji wako katika morali gani kuelekea kwenye huo mchezo husika.
Sawa. Bana, huyo ni Ali Luambano akieleza namna gani ama nini hasa ambacho anakiona kwa mnyama mkali Simba kuelekea katika mchezo wake wa kwanza kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nira, ungetutafutia hapo. Amecheza hapa, zimewatosha kweli Simba kuelekea kwenye mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika?
Of course zimewatosha kwa sababu wamecheza mechi takriban tatu katika pre-season, wamekuja wamecheza mchezo wa dabi ambao kwa namna moja ama nyingine tumeona wapi ambao kulikuwa kuna changamoto hasa kwenye eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kocha Fadlu tayari ameshaona hayo mapungufu, lakini hajawa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kuyaziba hayo mapungufu kwenye eneo la uwanja, lakini anaweza akatumia kile alichokuwa anakifanya katika pre-season kwa kubadili sasa mfumo au aina ya wachezaji katika eneo la ushambuliaji na katika eneo la kiungo ili kuweza kuziba mapengo, kwa sababu mechi iliyopita hii walikuwa wanatengeneza nafasi lakini wanashindwa kuzitumia, kitu ambacho kwenye pre-season imekuwa tofauti. Kwenye pre-season tumeona Simba ikifunga, mtu kama Soa, Kibu wote wamescore katika mechi za pre-season. Kwa hiyo nadhani kwamba leo Simba itawasili pale katika jiji la Francistown, Francis I mean, na kama watawasili pale basi usiku au kesho kabla ya kufanya press conference wanaweza katrain na kuweza kutengeneza sasa mfumo au aina ya uchezaji ambao wataenda kucheza katika mchezo husika, kwa sababu hawana muda tena.
Francis. Ndio.
Yani kesho ndio siku yao ya mwisho kutrain.
Jana wamefika, nimeangalia hapa masaa 18 ndo walikuwa wako Gaborone, na asubuhi nilikuwa na chat na mtu wangu mmoja, ilikuwa almost kwenye saa 5, anakuambia tunakunywa chai ili tuweze kwenda sasa katika jiji la Francis. Yeah.
Sawa. Nira, umewapata hawa jamaa?
Yes, nimewapata. Msimu uliopita michezo 30.
Ndio.
Katika michezo yao 30 ya msimu uliopita Gaborone walishinda michezo 20 na wakitoka sare michezo 6, wakipoteza michezo 4 na wakiwa na alama 66. Walifunga magoli 56, wakaruhusu magoli 23 katika michezo 30.
Du.
Msimu huu mpaka sasa hivi katika michezo 4 ambayo wamecheza kwenye ligi yao ya nyumbani wanashika nafasi ya 4, wameshinda michezo 3, wametoka sare mchezo mmoja.
4.
Na katika mchezo mmoja uliotoka sare huo ndio mchezo ambao wameconcede, wamefunga magoli 10 katika michezo 4 ya msimu huu na wameruhusu magoli 2 tu. Kuona kuja kuona ni jinsi gani ambavyo kwenye upande wa ufungaji wana wastani mzuri wa kufunga, lakini pia hata kwenye defense yao wana wastani mzuri. Michezo 30 kuruhusu magoli 23 si haba, japokuwa unajua ubora wa ligi zinatofautiana. Ligi ya Botswana na ligi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Simba inaweza ikawa na timu nzuri ambayo inacheza kwenye ligi ambayo ina ushindani mkubwa kuliko ligi ya Botswana, lakini pia Gaborone pia na wao kwenye eneo la ushambuliaji wanaonekana kuwa wapo makini. Unajua kuweza kufunga magoli 56 katika ligi ya Afrika sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tunafahamu jinsi gani ligi zetu ambazo zinavyokuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wanapaswa kuwa nacho makini na wanapaswa kujitathmini kwenye baadhi ya michezo ambayo wamecheza. Unajua kinachoifelisha Simba since last season sio tu ubora wa Simba kucheza na kutengeneza nafasi.
Ndio.
Kinachoifelisha Simba ni jinsi gani ambavyo wanapaswa kuwa wafanisi kwenye eneo la mwisho la uwanja. Msimu uliopita Simba wamepoteza ubingwa si kwa sababu walikuwa wanashindwa kutengeneza nafasi, si kwa sababu walikuwa wanashindwa kufika kwenye lango la wapinzani.
Ndio.
Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unapaswa kuwa vizuri kwenye maboksi yote mawili. Ukianzia kwenye boksi lako kwenye eneo la kujilinda, maeneo ambayo tunampata mtu kama Rushine De Reuck, tumeona performance yake kwenye mechi ya dabi, wonderful performance. Watu kama wakina Anton Mligo wametoa performance bora kabisa kwenye box lile, hakuna shaka. Lakini kwenye box la attacking ndio eneo ambalo Simba tokea msimu uliopita lilikuwa linawatafuna. Mchezo dhidi ya Yanga wametengeneza nafasi 5, katika nafasi 5 hakuna hata moja ambayo imekaa wavune. Msimu uliopita ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea hichi. Labda kwa sababu mchezo ule wamemkosa mtu kama Jonathan Sowah, mchezaji ambaye yupo very deadly anapokuwa mbele ya lango la wapinzani. Kwa hiyo mimi naamini kuelekea kwenye mchezo huu, nadhani Mwalimu Fadlu Davids atakuwa ameangalia kitu gani ambacho kilikosekana kwenye mchezo wa dabi, jinsi gani ambavyo wanapaswa kusahihisha makosa na wanaweza kwenda kupata ushindi katika ardhi ya ugenini kwa kikosi ambacho anacho Simba Sports Club. Simuoni kwa namna yoyote ile Gaborone akiwa anaweza kupumua.
Na katika hatua nyingine, klabu hiyo ya Simba kupitia uongozi wake kushirikiana na mzabuni wake wa jezi Jayrutty wamebaini usambazaji wa jezi feki katika mikoa ya Morogoro, Singida, Mwanza pamoja na Geita. Kitoa hivyo katika taarifa ambayo imetolewa siku ya hii leo kupitia peji zao zile ama mitandao yao ya kijamii wakieleza.